إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui yetu ya leo kwa wakati huu, tutakumbushana ahmiyatu tauhid fi hayati almuslim, umuhimu wa tauhid katika maisha ya mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha jambo hili na umuhimu wake kwenye kitabu chake katika ayat mbalimbali. Kubainisha huko akataka sisi kumwabudu yeye hali ya kuwa yuko peke yake. Hakadha rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam daahum, na hivyo hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwalingania watu katika jambo hilo akiwa anaishi katika mji wa Makka na Madina takriban miaka 23. Kazi yake ni kuwalingania watu katika jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake, ya ayuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi watu muabuduni Mola wenu ambaye amewaumba nyinyi, walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, na yule ambaye amewaumba waliopita kabla yenu ili mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa ilahukum ilahun wahidun, Mola wenu nyinyi ni Mola mmoja, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa, hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumtakashia yeye dini yake na kukaa mbali na dini zote za ushirikina. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Anna almasajida, hakika ibada zote, lillah, ni kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala, fala tad'u ma'a Allahi ahada, msiombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kitu chochote au mtu yoyote.
Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ameipeleka mitume yake yote kuanzia mwanzo wa Adam au Nuh alayhi salatu wassalam mpaka mwisho wa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kuwapa ujumbe huo kwa kusema qala Allah subhanahu wa ta'ala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hakika nimepeleka katika kila umma mtume ili wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na taghut. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Watukufu Islam, jambo hili ni jambo zito kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapeleka mitume wake kwa lengo la kufanya ihtimam na masala ya tauhid, kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kuabudiwa yeye peke yake pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Na ibada zote zinatakikana Muislamu ikiambiwa hii ni ibada, ima iwe kauli au fi'li yoyote ile ambayo mwanadamu anataka kuitenda, ni lazima ahakikishe kwamba ibada hiyo anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kila lile ambalo Allah analiridhia, kwa sababu ibada ni kitu kinye kuenea, kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, al-ibada ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal-af'al wal-a'mal dhahira wal-batina. Ni kila lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analiridhia katika maneno, matendo yaliyo dhahiri na yale ambayo yamejificha. Yoyote au katika hayo tuliyoyataja, hakikisha anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule mwenye kuchinja, anataka kuchinja, na hakikishe kwamba anachinja kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala, asichinje kwa ajili ya kitu kingine. Na tukisema kwamba achinje kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala, tunamaanisha kwamba kile ambacho anakichinjia ahakikishe kwamba hii ni ibada iliyothibiti. Hapo utakuwa umechinja kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala. Usichinje kwa ajili ya mzimu, usichinje katika mambo ya khurafat, mambo ambayo hajathibiti. Kula kichinjwa hicho itakuwa unakula kichinjwa cha najis, au utakuwa unakula kitu ambacho kimetengenezwa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila bid'a aina yoyote, kwa maana atakayezusha ibada yoyote au atakayezusha katika jambo lolote, imma kwa wale ambao watakuwa wana itikadi kwa kufanya sherehe mbalimbali na wakachinja kichinjo hicho, basi Muislamu usile pilau hilo ukasema pilau haina neno au wali hauna neno. Neno unalo. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kuabudiwa kitu kingine asiyekuwa yeye, basi Muislamu unatakikana ujiepushe na kila kile ambacho kinachopelekea huko. Mitume Allah subhanahu wa ta'ala pia walifanya hitimamu na jambo hilo baada ya wasia wa Allah kuwahimiza wao, na wao pia vile vile walikaa na familia zao na kizazi chao na baadhi ya ndugu zao wa karibu, wakahusia jambo hilo, wakafanya ihtimam na sala la tauhid. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa wassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokurubia, alipoona kwamba mimi nakwenda mwishoni, akawahusia watoto wake. Kadhalika Yaqub akawahusia watoto wake, inna Allah astafa lakumuddin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewachagulia nyinyi dini. Kwa maana Nabii Ibrahim alipoona kwamba sasa ninakwenda ukingoni wa maisha yangu, akawaita watoto wake pamoja na wajukuu, Kwa sababu Yaqub ni mjukuu. Kwa hiyo akaita watoto wake na wajukuu, akawaeleza kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewachagulia nyinyi dini, muabudu kwa dini hiyo, dini ya Nabii Ibrahim, kama vile alivyosema Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi aliposema kwamba an ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu ad-din wa bidhalika amara Allah jami'a an-nas wa khalaqahum laha kama qala ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Ibrahim alipoona anakwenda ukingoni akawaita wajukuu na watoto wake, akasema Allah subhanahu wa ta'ala amewachagulia nyinyi dini, basi msife ila hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu, kwa maana muitekeleze hiyo dini. Watu wangapi leo hii wanakwenda mwishoni wa umri wao, hawawaiti watoto wao wakawahusia mambo ya dini. Wao watawahusia kwamba mimi nilikuwa na minazi kule mahali fulani, nilikuwa na kiwanja mahali fulani, ataja zile mali zake, lakini analisahau jambo hili, jambo muhimu sana kwa familia yake na watoto wake. Kwa tunaona Nabii Ibrahim, tumfuateni hii, tuifuateni hii mila ya Nabii Ibrahim, kuwaita vijana wajukuu na kuwahusia jambo hili kwamba Nabii Ibrahim wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakumuddin, enyi watoto wangu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewachagulia nyinyi dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife ile hali ya kuwa mnakufa katika njia ya Uislamu. Nikasema maneno ya Muhammad bin Abdul Wahhab kwamba Allah subhanahu wa ta'ala au mila Nabii Ibrahim ni kumwabudu yeye hali ya kuwa peke yake, hali ya kumtakasia yeye dini yake, na jambo hilo limeamrishwa kwa watu wote, na jambo hilo ndio ambalo tulioumbiwa sisi, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Idha arafta anna Allah khalaqak, utakapojua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba wewe liibadatihi, kwa ibada yake, fa'lam, jua anna al-ibadata la tusamma ibadatan illa ma tauhid, jua kwa kwamba ibada haiwezi kuitwa hii ni ibada ila ihusubiane na masala ya tauhid. Kama anna salata, kama vile sala, la tusamma salata illa ma tahara, haiwezi kuita sala isipokuwa iwe pamoja na tahara. Msingi huu muhimu ambao tulioelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mitume iliyotangulia ni muhimu kukamatana nao. Lakini kuna baadhi ya watu wengine au baadhi ya wasioelewa misingi hii wanaleta mikinzano ndani yake kwa kuzusha au kuwatoa watu katika ile misingi muhimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Kuna baadhi ya munharifin, baadhi ya watu waliopinda wanaelekezea watu katika mambo ambayo yatawatoa wao katika misingi hii, kama kuwapeleka katika mambo ya shirki, mambo ya irizi, mambo ya makaburi, mambo ya vilinge, mambo mbalimbali, wanakwenda kutaka ukaribu kwa wao. Leo hii utakuta misafara mbalimbali, misafara ya watu mbalimbali kutoka sehemu za bara na nyingine pwani, wanakwenda kwenda kugaragara katika makaburi wanaodai kwamba ni makaburi ya wema waliotangulia au makaburi yenye nasabu takatifu. Jambo hili halitakikani kwa Muislamu, kwa sababu utakuwa unakinzana na kupingana na misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea yeye mwenyewe, na kadhalika misingi ambayo imewekwa na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala na wema waliotangulia katika ambao waliofariki katika wema waliotangulia waliokufa katika manhaji ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukitoka hapa tuhakikishe kwamba misingi hii tunaitekeleza, au uhai wetu tuliobakia Tunaotekeleza katika kuamrisha wajukuu zetu na watoto wetu katika misingi hii ambayo ni madhubuti ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi. Usikubali kutolewa, usikubali mwanadamu kutolewa kuiacha Quran na kuiacha Sunna ukaelekea katika kugaragara kwenye makaburi na mizimu mbalimbali na kuandika matalasimu katika majumba, maduka na sehemu mbalimbali. Haya ni mambo ya kumtoa Muislamu kumpeleka katika ukafiri, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ametuumba kwa ajili ya kumtumikia yeye, sio kutumikia viumbe wala sio kumtumikia shetani. Watukufu Islam, kwa haya ambayo nimeyazungumza, Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuthibiti katika haya, atujalie ni wenye ikhlas kumtekelezea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada yake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.